Dr. Gwajima amesema leo Septemba 15, 2021 jijini Dodoma wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka wa waganga wakuu wa mikoa na wilaya unaokwenda sambamba na kauli mbiu isemayo ustahimilivu wa mifumo ya afya katika mapambano dhidi ya Uviko 19.
Serikali ya awamu ya sita katika mwaka wa fedha 2021/22 imejizatiti kuendelea kuboresha huduma za afya katika maeneo yake yote. Kwa mwaka huu wa fedha tuliopo, imetenga bajeti ya shilingi bilioni 38.15 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati 763 yaliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi katika majimbo yote ya uchaguzi. Kulikuwa na zahanati, maboma yako wazi, yamekamilika, yamejengwa, hata kupeleka tu wauguzi mmoja wawili wakaanza kutoa chanjo, hatupeleki. Hiyo ni huduma na yenyewe, maana kina mama wanatoka hapo wanapanda magari, wanatembea muda mrefu, wanapeleka watoto kliniki kule mbali. Lakini ukianza hiyo ni package mojawapo ya huduma. Baada ya miezi miwili mitatu unasogea, baada ya mwaka, baada ya miaka miwili unakuwa full fledged.
Naibu Waziri wa TAMISEMI Dr. Festo Dugange amesema katika mwaka huu wa fedha serikali imedhamiria kujenga hospitali 28 katika halmashauri ambazo hazina hospitali, huku tarafa 207 kati ya tarafa 500 zilizopo nchini zitajengwa vituo vya afya.
Kwa mfano, ndugu washiriki, katika bajeti iliyopita mpaka Juni 2021 hii, jumla ya hospitali za halmashauri 102 zilikuwa zimejengwa na kukarabatiwa kote nchini. Lakini katika mwaka huu wa fedha, katika eneo la hospitali za halmashauri, serikali imedhamiria kuhakikisha tunakwenda kukamilisha ujenzi wa hospitali za halmashauri katika halmashauri zote 28 ambazo zilikuwa hazina hospitali ya halmashauri. Kwa hivyo katika bajeti ya mwaka 2021/22 jumla shilingi bilioni 14 zimetengwa kwa ajili ya kuanza ujenzi katika hospitali hizo 28 katika halmashauri ambazo hazina hospitali za halmashauri.
Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe amewataka waganga wakuu wa mikoa na wilaya kusimamia vyema watumishi idara ya afya pamoja na miradi, huku Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Profesa Abel Makubi akiwataka waganga wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha kuwa ubora wa huduma katika vituo vya afya vinakuwa hali ya juu.
Niwaombe sana RMOs na DMOs, miradi yote ya afya iliyoko kule mliko ni ya kwenu, naomba msimamie. La pili ni waombe tena kuwasimamia watumishi wote wa sekta ya afya.
Na baadhi ya ma-DMO wengi wanafanya kazi, lakini kuna wachache kwa kweli kasi yenu sio nzuri. Lazima tuambizane ukweli. Naomba tuongeze kasi ya utendaji, lakini pia kwa watumishi wa sekta ya afya tuongeze kasi ya utendaji na uwajibikaji ili wananchi waweze kupata huduma wanazozihitaji.
Akisoma risala kwa niaba ya waganga wakuu wa mikoa, Katibu wa waganga wakuu wa mikoa Dr. Japhet Simeo amesema vituo 210 vilivyojengwa vimeshapokea vifaa tiba, ambapo pia amesema serikali imeendelea kufunga mifumo ya kielektroniki katika vituo hivyo.
Vituo 210 vilivyojengwa tayari vimepokea jumla ya aina 282 ya vifaa tiba na kati ya 307 kutoka MSD vyenye thamani ya bilioni 54.89. Tunaendelea kupongeza serikali kwa hatua hizi madhubuti za kuboresha miundombinu ya kutolea huduma za afya. Eneo la pili ni uwekezaji wa fedha katika huduma za afya. Serikali imeendelea na utekelezaji wa kupeleka fedha moja kwa moja kwenye vituo vya kutolea huduma na kuamua kwa dhati utekelezaji huu wa mpango wa vituo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kila kituo kinakuwa na akaunti yake.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgarafoni.